Hii ni sehemu ya 5 msikilizaji ya simulizi Watatu wa Mwisho. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo TXO na bwana ule Juma Uredi walikuwa wako ndani ya mtaa wa Kibera kwenda kumchukua bwana mkubwa Ronson. Wakimeshafanikiwa kumtuliza na kumbeba, walikuwa wanaongozwa na kijana mmoja mdogo ambaye baada ya kufika mbele akawa ameganda. Vipi? Alimuuliza kumtazama usoni kwa wasiwasi kidogo. Kijana huyo alionyesha kwa ishara kwamba kuna watu kama block njia hapo mbele. TXO kama amesogea na kuchungulia, palikuwa na vijana wanne walikuwa wameshika mapanga. Tunafanyaje sasa? Ipo njia lakini ni ngumu sana kuipita. Inaweza kututoa nje kabisa eneo hili. Ina ugumu gani? Kijana huyo alikuwa ameonyesha ishara kwamba wamfuate wakaiona hiyo njia. TXO na ule walimwamini sana kijana huyo. Walimfuata huku umakini ukiwa ni mkubwa sana kila alipokuwa anapita. Baada ya dakika 20 walifika kwenye eneo husika. Ulikuwa ni mfereji mkubwa wa maji ya kina chake kilikuwa ni kina kinachozidi vimo vyao. Hii ndio njia pekee ya unafuu ambayo inaweza kuwatoa nje eneo hili. Kwa sasa hivi vijana wake watakuwa wameziba njia zote ambazo tunaweza kuzitumia kutoka nje. TXO na ule walikuwa wamechoka baada ya kufika hapa, walibaki njia panda. Kundi la vijana waliokuwa wanafanya msako lilikuwa linazidi kuongezeka kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Sasa ilionyesha muda ilikuwa ni saa 8 usiku na hapakuwa na matumaini ya kufanikisha hiki walichokuwa wamekianza. Maneno ya Maria Wanjuki yalianza kuonekanika kutimia. Ilikuwa sio rahisi kumtoa nje mtu huyo. Hilo ni jambo ambalo hata jeshi la polisi limeshindwa. Je, wao wawili wataliweza wapi? TXO alikuwa amekwama ndani ya mtaa wa Kibera. Kinachoendelea msikilizaji, tuko ndani ya nchi ya Kenya hapo. Nitakujuza katika mwendelezo wa simulizi ikiwa ni sehemu ya 5. Mtunzi ni George Daktari SR, mtaalamu wa hizi kazi za mapigano na upelelezi. Director ni kutoka Simulizi Mix ndo ambaye anaungurumisha nyuma ya maiki kukujuza nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi yetu. Ndani ya Simulizi Mix YouTube channel kuna ipata ndani ya SMX app unapata bila kusubiri. Vile vile WhatsApp 0677 062 012. Unaendelea kufurahia mwendelezo wa simulizi hii kwa uzuri kabisa bila kusubiri. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Maji ya shingo yalikuwa yamewafika. Kijana alikuwa anasubiri jibu lao, huku akionekana kuwa na wasiwasi mkubwa. Ghafla alikuwa amesikia mtu akiwa anapiga mruzi kwa nguvu. Waligeuka kumtazama, alionekanika kwa mbali kijana ambaye alikuwa anawaona watu wao walipokuwa wamejificha. Kila mmoja alishtuka baada ya kugundua sasa wameonekana. Wapo huku, pie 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 pie. Kijana huyo alipiga mluzi na sauti yake ilipasua anga ya Kibera usiku huo. Kijana aliyekuwa na TX alipokuwa amesikia hivyo aliogopa sana. Alikuwa mwenyeji wa eneo hilo. Alijua adhabu yake ipo kama angekamatwa akiwa na hawa watu. Alijaribu kukimbia lakini TX alimdaka mkono haraka sana. Alijaribu kujitoa kwenye mkono huo lakini alishindwa, alikuwa ameshikwa kwa nguvu sana. Si rahisi TX anapokamata kitu kisha kikatoka kwenye mikono yake. Usiogope, uko na mimi. Nisikilize, nimepata wazo. Tupeleke kwa teacher on duty. Najua sio mbali kutoka hapa. Tupeleke kwa teacher on duty, yani TOD. Najua kwamba sio mbali kutoka hapa. Tena tupeleke huko. TX alimwambia kijana ambaye alishtuka sana kusikia hivyo. Lilikuwa ni wazo la kijinga sana lakini yeye alikuwa na maana yake. Kijana alijitupa kwenye mfereji huo mpana wa maji kisha aliwapa ishara wamfuate. Ule alijitupa kwenye maji na briefcase kisha TXO alikuwa ni wa mwisho akiwa na Michael Ronson begani. Ilikuwa ni ngumu kwa mtu mwingine kuogelea akiwa na mtu ambaye amechoka kama huyo, ila TXO aliogelea kwa mtindo wa chula na kazi ilikuwa nyepesi sana kwake. Adui wa adui yako ni rafiki yako. TXO alikuwa amepata wazo la kukimbilia kwa TOD baada ya mazingira ya upande huu kubana sana. TOD ni moja kati ya wababe watatu wa eneo hilo la Kibera. Aliamini huko anaweza kupata msaada na pia ni eneo ambalo vijana wa Michael Ronson hawezi kutia mguu hata mara moja. Waliogelea kwa umbali wa mita 600 hivi, wakimfuata kijana mdogo ndani ya mfereji huo. Walibukia kwenye mitaa ambayo ilikuwa iko chini ya utawala wa mwalimu wa zamu. Kijana huyo alijua Kibera kwa ni dakika 5 mbele alikuwa amesimama mbele ya chimbo la mwalimu wa zamu. Kwenye kuchagua mwenyeji basi walikuwa wamepata alama 100 kabisa. Nimewafikisha, mnaweza kunipa pesa yangu mimi niondoke. Naombeni. Kijana huyo alimwambia TXO kwa akiwa anamtizama usoni kwa macho yaliyokuwa yamejaa huruma. Alikuwa mwenyeji wa eneo hilo. Aliwatambua babe kama hao wana tabia za kugeukana sana. Anaweza kufanya kazi kubwa sana kama hiyo na bado asilipwe chochote kile, na wakati mwingine angetishiwa kuuliwa kabisa. Alijitoa kufanya kazi hiyo ngumu na inayoogopwa na watu wengi sana.
Kuingiza wageni ndani ya Kibera sasa hawa ambao wanaenda kufanya kitu vitu tofauti, ukitambulika wanakuwa kabisa. Asante sana kwa msaada wako Kingu. Wakati mwingine tutakapofika hapa, naomba mwenyeji wetu na ikiwezekana unipeleke nyumbani nikamwone mama yako. Hakuna shida mkuu. Niwatakia safari njema. Kijana huyo ambaye Tixo alikuwa anamuita Kingu aliweka pesa mfukoni bila kuhesabu. Kilikuwa ni kibunda cha noti za 1000 moja. Zilikuwa nyingi, hivyo alikuwa na uhakika kabisa kwamba zitakuwa zimefika kiwango alichokubaliana. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwake kufanya kazi na watu kisha wakamlipa kistaarabu namna hiyo. Kingu aliondoka zake haraka sana. TXO alichana kipande cha kwenye koti lake akamfunga macho Michael Ronson. Alivua kofia yake na kumvalisha, akafunika sura ya mtu huyo. Alinama akambeba begani. Wakasogea ilipokuwa chimbo la mwalimu wa zamu. Walisimama kwenye eneo la kiwanja kidogo. Mwalimu wa zamu alishapata taarifa juu ya ujio wa wageni usiku huo. Aliacha alichokuwa anakifanya na kutoka nje kuja kuona ni nani alikuwa amefika hapo kwenye eneo lake. Alishangaa kuona Michael Ronson yuko begani mwa mtu. Hakuzungumza chochote kile, aliwakaribisha ndani kwanza. Alijizuia kuzungumza chochote kile kwa sababu sauti yake Michael Ronson angeifahamu. Aliwafungulia chumba akamlaza sakafuni mtu huyo, kisha wakaenda kuzungumza kwenye chumba kingine. Mwalimu wa zamu alivutiwa sana na uwezo wa watu hao wawili ambao waliweza kumteka Michael Ronson kutoka kwenye himaya yake. Japo alikuwa tabani mwenye kushindwa kutoa sauti, ila bado aliweza kumbeba mpaka eneo hilo. Mnaonekana kwamba ni watu makini sana. Yaani mmeweza kumteka mtu huyo kutoka pale. Nyinyi ni watu hatari sana. Mwalimu wa zamu alikuwa ameongea kwa kujiamini huku akiwa na furaha kubwa sana moyoni mwake. Tamaa zake ndizo zilizomfanya tukampata kirahisi sana. Alikuwa anataka kutupora pesa tulizomwambia kwamba tupo nazo. Alikuwa ameongea kilichomfanya mtu huyu kuonekanika anaongea peke yake. TXO na TOD walitazamana kwa sekunde 30 kisha kila mmoja alijikoza. Mmenivutia sana. Sasa mbona mmekimbilia hapa kwangu? Nataka hifadhi ya muda mfupi. Nitazungumza na yule mwenzako kisha nitamwacha aende zake. Ni mtu mwenye kiburi sana. Sidhani kama eti ataweza kuambia chochote kile. Kwangu atasema tu. Atake atasema na asipotaka atasema vile vile. Pesa ndio muhimu kwangu. Sina kitu kingine ambacho nahitaji kutoka kwenu. Nitakulipa kiasi cha pesa. Ila usitumie sana kwa sababu nafanya hivi kwa sababu ya wananchi hapa Kibera. Hivyo ndivyo mwanaume anavyotakiwa kuwa. Anatengeneza pesa wengine wakiwa wamelala. Mimi simpendi mtu kwa sababu kwake ni jambo jepesi sana. Watu anawadhulumu akija kudai haki yao anawapiga risasi na kukatisha maisha yao. Wananchi wanamuogopa sana kwenye eneo hili. Yeye na vijana wake ni watu katili mno. Jeshi la polisi ni kama vile linaogopa kuingia kwenye ugomvi naye. Sijawahi kuona likifanya juhudi ya kumkamata kama mlivyokuwa mmefanya nyie. Mnatokea wapi nyie? Mnajua mmenifurahisha sana nyie. TOD alionekanika kuwa na furaha sana. Matatizo ya adui yako yanaweza kukufurahisha eti. Japo sio vizuri kufurahia matatizo ya mwenzako, ila adui anapokuwa anapitia wakati mgumu inafurahishaga sana eti. Nataka kufanya mazungumzo ya siri na yule kiumbe, naweza kupata chumba tukafanya mazungumzo? Pesa yako tu, wala mimi sina tatizo na wewe. Kiasi gani? 100,000 kwa ajili ya chumba cha mazungumzo. Baada hapo utanipa pesa ya kuwatoa hapa salama. Sawa, nataka kufanya naye mazungumzo hivi sasa. Je, naweza kupata maji ya baridi sana? Hakuna kitu utakosa ukiwa hapa. TOD aliinuka kwenye kiti baada ya dakika 10 akarudi na ndoo ya maji na barafu. Taulo zito lilikuwa liko shingoni mwake. Alimkabidhi vitu hivyo TXO kisha akadai pesa yake. TXO alifungua briefcase na kutoa kibunda chenye noti za 1000 zipatazo kufikia shilingi kiasi cha shilingi 100,000. Mwalimu wa zamu aliondoka huku akiwa anacheka mwenyewe. Leo alipokea pesa bila purukushani. TXO na ule waliongozana kwenda kwenye chumba alichokuwa ameachwa Michael Ronson. Walifungua mlango bila wasiwasi wote ule. Walipowasha taa walishangaa kumkuta kijana akiwa na panga mkononi mwake. TXO alimtizama kwa macho makali sana. Kijana huyo aliwasihi kwamba wasimsogelee Michael Ronson atawaua. Ule alitaka kuwaita wenyeji ila TXO akamzuia kisha alisogea alipokuwa amesimama kijana huyo. Kijana alikuja kwa kasi akakwepa kisha akategewa mguu. Alienda akapigiza kichwa chake ukutani. Panga likachomoka mikononi mwake baada ya maumivu makali sana ya kichwa. Wakati anafinyafinya macho yake alishtukia kitu kizito kimetoa kwenye shingo yake. TXO alimshindilia mkono mzito sana kwenye eneo hilo. Papo hapo akalegea na kufumba macho. Alizimishwa kwa mtindo kama huo. TXO hakutaka hata kusumbuka na kijana huyo. Alimsogeza pembeni ya chumba hicho. Michael Ronson alipigwa maji ya kutosha kisha akaachwa apumue vizuri kwanza. Aliinua kichwa chake taratibu kabisa. Alitangulia kuona vivuli mbele yake kisha akaweza kuwaona watu hao wawili wakiwa wamesimama mbele yake. Alicheka kidogo kisha akauliza swali kwa dharau sana. Nyembwa, mnaijua hatari ya kunikamata mimi na kunifanya kitu kama hiki?
Michael Ronson aliongea kwa akiwa anacheka kwa dharau. Mwili wake ulitikisika kama mtu ambaye alikuwa yupo kwenye raha, kumbe alikuwa yuko chini ya paa na kuta nne ambazo asingetamani kuingia kama angejua mtu aliyesimama mbele yake alikuwa ni mtu aina gani. TXO alikitazama kiti cha chuma cha kumfunga mtu kisha akakisogeza. Ule alitumia ubavu wake kumkalisha mwanaume kwenye kiti hicho kisha akamfunga mikono kwa kamba nzito kwenye kiti hicho. Kiti kilikuwa na nati zake ngumu ambazo zilikuwa zinafungwa kwenye matundu yaliyokuwa hapo kwenye sakafu. TXO alifanya juhudi kubwa kuzifunga nati hizo kisha akasimama mbele ya Michael Ronson ambaye alikuwa anamuona kijana huyo ni kama anajisumbua tu. Unaweza kuitazama damu ya mtu ikitoka kwa kasi kwenye mishipa ya damu. TXO alikuwa amemuuliza ule ambaye alitikisa kichwa kukataa. TXO akamuonesha mlango mwenzake atoke nje na yule kijana. Ndani ya chumba hicho alibaki TXO na mzee huyo. TXO alibandua ndevu na sharubu bandia, na hapa ndipo Michael Ronson alipotambua kwamba aliyekuwa mbele yake ni nani. Aliacha kujichekesha na sasa alikuwa serious kidogo. Kumbe ni wewe, wewe si ndio wewe? Michael Ronson alijaribu kujitetea lakini alishindwa. TXO alimuonesha ishara kwamba akae kimya, la sivyo atamkata kichwa. TXO alisogea kwenye boksi la vifaa vya kusaidia kutoa mateso kwa mtu anayehojiwa. Alitafuta silaha inayomfaa akakosa kabisa. Mfuniko wa sanduku hilo ulikuwa umeunganishwa na nondo yenye urefu wa mita 1. Alitabasamu kisha kama amechomoa nondo hiyo. Michael Ronson alitikisa kichwa chake kuashiria kukataa. TXO alinyanyuka na kusogea alipokuwa amekalishwa Michael Ronson. Zingatia hiki kitu. Nataka kujua nani alikuwa amekutuma uje kutushambulia siku ile. Jibu lako lote bovu, nitakupa maumivu ambayo hujawahi kuyapitia hapo kabla. TXO alimwambia Michael Ronson ambaye alishia kutikisa kichwa kwa masikitiko. Kijana huyo alikuwa anampa vitisho ambavyo hakuwahi kuvipokea hata kutoka kwa jeshi la polisi. Nikiweza kutoka hapa sitakuacha hai, kwa sababu umezoea kuua watu, si ndio? Hapana, kwa sababu inadhalilisha sana. TXO aliuma meno yake kwa hasira. Nondo iliyokuwa kwenye mkono wake alikamata kwa mikono miwili kisha akaitumia nguvu kubwa sana kuzamisha nondo hiyo kwenye mguu wa kushoto wa Michael Ronson. Ah! Michael Ronson alipiga kelele kwa nguvu sana. Nondo ilipenya kwenye kiatu ikapenya kwenye mguu na kuzama kwenye sakafu kisha iliachwa hapo. TXO alimpa mgongo Michael Ronson wakati mtu akipiga kelele za maumivu makali sana aliyokuwa anapitia. Utaniambia nilichokuuliza au utaendelea kuniletea usumbufu? Hakuna aliyenituma. Ni mimi mwenyewe nilikuwa nimekuja kuletea pesa zangu. Tuliiba? Hapana. Ni hadithi ndefu sana ila sina jinsi, nitakusimulia tu kila kitu. Ipo hivi, miwaga nanunua taarifa za watu ambao wanatoka nje ya nchi kurudi hapa nyumbani wakiwa na pesa ndani ya mabegi yao. Hivyo nilikuwa nimenunua taarifa za yule msafiri. Tulijua kiasi cha pesa ambacho anarudi nacho nyumbani. Bahati mbaya ulikuwa ni wewe ambaye ulikuwa umeharibu kila kitu kwenye mipango yetu. Hivyo vijana wangu waliponiambia kwamba upo kwenye timu ya nchi yako ya michezo wa pool table, nilipatwa na hasira kali sana, nikawa nimekuja pale ili niwashambulie. Nilitaka kufanya vile ili kufidia hasara kubwa niliyokuwa nimepata kwenye kununua taarifa ambayo ilikuwa ya kweli ila haikuleta kitu mezani. Kwako kuua mtu ni kama kuchinja kuku. Hapana, sio hivyo, ila tu unakumbuka ni watu wangapi ambao wameondoka kwa sababu ya mikono yako au mdomo wako? Ni watu 8 pekee. Si Michael Ronson alijibu, na hapo hapo kofi zito lilitoa kwenye uso wake. TXO alimtandika vibao vikali vitatu kisha akamwacha kwanza fahamu zirudi kwenye kichwa chake. Michael Ronson alisikia sauti za nzi wengi sana kwenye masikio yake. Maumivu aliyokuwa ameyapata alimfanya ashindwe kujizuia, alianza kulia kama mtoto. Mbele alikuwa anamuona TXO lakini alishindwa kabisa kumuona vizuri. Alikuwa anaona ukungu mwingi mfano wa kioo cha gari kilichokuwa kimetingwa na mvua kubwa. TXO aliingiza mkono mfukoni akatoa bracelet yenye shanga nyeusi tupu. Alimsogelea Michael Ronson kisha akamvalisha kwenye mkono wake wa kulia. Michael Ronson hakuelewa kwa nini alikuwa amevalisha hicho kitu. Najua ni machozi na damu yasiyokuwa na idadi vimepotea kupitia mikono yako hiyo. Ila mimi sina nafasi ya kukaa kwenye kiti chochote kile ambacho kinaweza kukupa hukumu wewe. Hivyo nimekuvalisha hicho kitu mkononi mwako. Kimetengenezwa kwa kamba ngumu sana ambayo unaweza kuvaa kwa miaka yako yote na isikatike. Hicho nimekuvalisha mimi. Hivyo mimi ndiye ambaye natakiwa kukuvua. Kama utavua bila mimi kukuvua, basi utakuwa umechukua maisha yako mwenyewe. Hiyo itakusaidia kuishi kama binadamu. Hiyo itakusaidia kuwa na huruma kwa binadamu. Hautapata tena ujasiri wa kuweza kumpiga mtu risasi, wala hautopata tena nguvu za kutuma watu wakafanya mauaji.
Mimi naondoka hivi sasa, nitarudi baada ya miaka miwili. Nitarejea, nitakukuta ukiwa ni mtu wa tofauti sana. Nikutakia kila la heri. TXO alimwambia Michael Ronson, ambaye maneno hayo ilimshangaza sana mpaka kumsaulisha maumivu yaliyo kwenye mguu wake. Kokoriko Jogoo alisikika akiwika na tayari kulikuwa kumekucha na watu, na Michael Ronson alikuwa anatakiwa kuwa mtu mpya atakayeishi kama binadamu, na hicho ndicho kilichomleta TXO ndani ya Kibera. Alikuwa anataka kumfunga mtu huyo ambaye ana taarifa za kufanya maovu mengi ndani ya eneo hilo ambalo lina watu wanaoishi maisha magumu sana. Bana. Tuondoke ndani ya nchi ya Kenya tuje Ukonga Village. Ni ndani ya nchi ya Tanzania, kwenye makazi ya watu wenye kipato cha juu, nyumba za kupanga zenye hadhi ya juu na gharama kubwa ya kuishi hapo. Rezi Van V6 mbili nyeusi ziliwasili kwenye eneo la ukaguzi. Askari aliyekuwa zamu usiku alikuja na kifaa cha kukagua gari hizo. Gate pass? Askari huyo alikuwa ameuliza huku akiwa anagonga kioo. Gao ambaye alikuwa kwenye gari la mbele alishusha kioo kisha akawa ametoa karatasi lililokuwa na maelezo. Mlinzi alisoma kwa dakika nzima kisha alifungua uzio na hizo gari mbili zikawa zimeingia ndani. Walikuwa wamefanikiwa kupenya hapo. Gari zilikuwa zimeenda mpaka kwenye maegesho na kila mmoja alifunika sura yake kwa bosholi zilizokuwa zimetobolewa matundu. Walivaa kofia zao nyeusi zenye jina Want. Waligonga tano kisha wakawa wametoka kwa kasi huku wakiwa wameshikilia silaha zao kwa umakini mkubwa sana. Waliingia kwenye lifti ikawapeleka mpaka ghorofa ya 6 ilipokuwa nyumba ya Oxy Baduzi. Walifikia mlango wa nyumba hiyo, ndani ulisikika mziki laini sana. Walifunga bomu dogo kwenye mlango kisha wakawa wamerudi nyuma. Sekunde 50 mbele kilisikika kishindo cha mlango huo kusambaratika. Oxy Baduzi alikuwa matatani baada ya kikosi hatari cha Big Four kutoka ndani ya Wanti kuvamia nyumbani kwake. Je, nini kitamkuta binti huyo baada ya kuvamiwa na kikosi hicho hatari zaidi ndani ya Wafu 49? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, ndio kwanza tunaanza kuwasha moto ndani ya sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri Watatu wa Mwisho, The Last Three. Baki na mimi. Moshi na vumbi la kutosha baada ya mlango kusambaratika vikumzuia Gao kuingia ndani ya nyumba hiyo kwa kasi. Dero na Kuso walifuata huku vijana 6 waliokuwa nao walikuwa wamewaacha kwenye korido ndefu ya ghorofa hiyo kuhakikisha kwamba hakuna mbea yote ambaye atasogea eneo hilo kuona nini ambacho kinamkuta Oxy Baduzi. Umeona bana? King'ora cha hatari kilisikika kwenye jengo hilo baada ya mlipuko huo. Watu walipokuwa wameingia na walipigwa na butwaa, nyumba ilikuwa tupu. Sebuleni palikuwa patupu isipokuwa redio ndogo ambayo ilikuwa iko sakafuni ikipiga nyimbo ya Shania Twain ile ya Forever and For Always. Gao ambaye machalo hapo kwenye damu yake alishtukia mchezo. Walikuwa wamesimama wakishangaa. Alisisimka na papo hapo akaenda chini baada ya kuhisi kuna mtu alikuwa anawatizama. Alinama chini kwa kasi, risasi mbili zilipita na kwenda kutua kwenye kifua cha Kuso ambaye alikuwa bado amezubaa. Uzito wa risasi hizo ulimsukuma Kuso kwenda nje ya chumba hicho kwa kasi, akipenya kwenye uwazi ambao alikuwa amefumua mlango, akatua kwenye vumbi na vipande vya mbao. Vijana walimvuta kwa nguvu. Risasi mbili tena zilitua eneo alilokuwa ametoka zikachimba ukuta. Kimya cha sekunde 40 kilipita wakati vijana wakiwa wanashangaa kilichomkuta Kuso. Kama sio kizuizi cha risasi alizokuwa amevaa kifuani na uimara wa kifua chake, basi Kuso muda huo angelikuwa njiani kwenda kuonana na babu zake. Shambulio la ghafla liwacha Dero na Gao wakabaki wakiwa wanatizamana tu wakiwa hawajui ni nini cha kufanya. Walitulia chini walipokuwa wamelala, walijificha nyuma ya ukuta. Kuso alihisi maumivu makali sana kifuani. Walimvua haraka aliyokuwa amevaa ili kumpa nafasi ya kupumua vizuri. Alijitahidi kujizuia lakini alishindwa, akajikuta akiwa anatapika damu. Kifua kilipata majeraha kutokana na uzito wa risasi zilizokuwa zimetoka kwenye kifua chake. Gao alivuta stuli ndogo hivi ambao akaisukuma kwa mguu ikajitokeza kwenye uwazi ambao ulikuwa unaonekana. Sekunde 30 pekee stuli hiyo ilikuwa imevunjwa vunjwa kwa risasi mbili tu. Mdungwaji alionyesha uwezo mkubwa sana wa kuweza kuiponda stuli hiyo kwa risasi. Dero na Gao walikuwa wako ndani ya nyumba hiyo. Jasho lilikuwa limewatoka na kila mmoja alijivuta akitazamana na mwenzake. Gao alipata wazo la haraka sana. Cha kwanza ilikuwa ni kuivunja taa. Alichoma bastola lake na kuivunja taa kwa kupiga risasi mbili. Chini vilianguka vipande vya taa. Gao alijivuta na kuchungulia ili kumwona mdungwaji, lakini macho yalimsaliti.
Alikuwa kwenye mwanga akazima mwanga na sasa alikuwa anataka tena kutazama mwanga, kitu ambacho kilikuwa sio cha kweli. Macho yalikataa kabisa. Baada ya dakika nzima ya macho yake kuzoea, aliweza kuona dirisha moja lililokuwa liko wazi likibembea kutokana na upepo uliokuwa unafika kwenye eneo hilo. Ni wazi mdunguaji alikuwa hapo. Baada ya kuona ndani kuna kiza, akaona hakuna kazi tena hapo. Gao alibaki kuwaza ni wapi aliona mdunguaji ana kasi namna hiyo. Ni kama alikuwa anakumbuka kitu juu ya mdunguaji huyo mwenye uwezo wa kutupa risasi mbili zikiwa zimepishana sekunde 6 au 7. Oh, Gao alishusha pumzi baada ya kugundua hatoweza kuzipata kumbukumbu za mtu huyo. Alisimama na kumwambia Delo pia asimame, hapakuwa na hatari tena. Mdunguaji aliyekuwa amewapa hekaheka za dakika moja pekee alikuwa ameondoka baada ya kuona taa imezimwa ndani ya chumba hicho. Cha kwanza kwa Gao ilikuwa ni kuokota risasi mbili zilizovunja stuli ile ambayo alikuwa ameisukuma. Zilikuwa risasi kubwa kubwa kutoka kwenye bunduki ya masafa marefu. Alisogea chumbani kuliko kuwa kuna mwanga wa taa. Ox. Alitamka neno ox huku akiwa anashusha pumzi ndefu baada ya kukuta risasi hizo ni zile zile ambazo zilikuwa zipo kwenye kumbukumbu zake. Hazikuwa na majina wala namba, ila zilikuwa na herufi mbili tu, oxi. Aliziweka kwenye mfuko wa suruali yake. Oxy Badus ni kama alikuwa amehama siku nyingi kwenye nyumba hiyo. Alishaondoka na kila kitu chake. Hata chumbani kulikuwa kutupu, hapakuwa na kitu chochote kile. Kuso alisikia akiwa anakohoa kwa nguvu sana. Kwa mbali sauti yake ilisikika wakati akiwa anajitahidi kupumua. Kifua kilikuwa na maumivu makali ambayo yalimfanya kutulia chini alipokuwa amelazwa. Cha ajabu, ndani ya nyumba hiyo hapakuwa na mlinzi wala mwananchi ambaye alijitokeza kuja kuuliza kuna kitu gani baada ya kishindo kile cha bomu. Huyu ametuwai, ameondoka hapa siku mbili au siku moja iliyopita. Ndio maana unaona hata hiyo sehemu yake ya kuoshea vyombo hapo imekuwa kavu. Ni wazi maji yalitilika hapo siku mbili zilizopita. Ila alimwacha huyu mshenzi tukifika hapa atupokee. Hivyo ni wazi kabisa alikuwa na taarifa zetu kwamba tutafika hapa. Hivyo taarifa zetu zinavuja kutoka ndani kabisa. Nitazungumza na kiongozi kwa sababu tuondoke. Gao alimwambia Dela ambaye kufungua fungua makabati jikoni walipokuwa wanatoka na kuwapa ishara vijana waliokuwa wamekuja nao. Walimbeba Kuso kwa kushirikiana. Waliingia kwenye lifti wakashuka mpaka chini, waliingia kwenye magari yao mawili kisha wakaondoka eneo la maegesho kurudi kwao makao makuu yao. Njia nzima Gao alionekanika kuwa na mawazo. Oxy Badus alikuwa amewazidi ujanja kwa mara nyingine tena. Leo. Sawa. Leonela Ali Muya, au unaweza kumuita Oxy Badus, ambalo ndo jina lake la udukuzi, alikuwa ni mtaalamu wa kompyuta mwenye uwezo mkubwa ambaye elimu yake ya sayansi ya kompyuta alikuwa ameipata kwenye chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani. Alikuwa amezaliwa kwenye familia ya mafundi wawili wa sayansi ya kompyuta. Alipitishwa kwenye misingi ambayo ilimfanya kuwa ni kiumbe mbaya sana anapotaka kuingilia mifumo ya watu. Baada babake na mamake kufariki, yeye ndiye alikuwa ni mmiliki wa mtandao wa Deski, mtandao maarufu unaotumiwa na watu wengi zaidi kwa nchi za Afrika Mashariki. Alipata mamilioni ya shilingi kupitia mtandao huo. Mtandao ulikuwa na makao yake makuu ya kisasa na vifaa vya kisasa sana. Vijana wenye ufaulu wa juu sana walifanya kazi hapo chini ya uongozi wake. Aliongoza kufanya kila kitu, ila hakuwahi kuonekanika kwa sura hata mara moja. Baba na mamake walimficha mtoto wao, hivyo hakujulikana. Ni watu wachache sana ambao walikuwa wanajua kuwa Leonela Ali Muya kuwa ndiye binti mwenye mtandao wa Deski. Na watu hao walikuwa wanatembea na siri hiyo kama sehemu ya dhamana ya maisha yao. Siri ikivuja tu na akakutambua, basi safari yako ya maisha ilikuwa imefika ukomo. Leonela akiwa nchini Marekani alifundishwa mapigano kama sehemu ya kujilinda. Alifundishwa mapigano kama silaha ya kujeruhi na mwisho akafundishwa mapigano kama silaha ya kufanya mauaji. Hakuishia hapo, Leonela alikabidhiwa mikononi mwa kanali mstaafu wa jeshi la Marekani ambaye alihudumu kwa muda mrefu kwenye jeshi la nchi hiyo. Alimfundisha Leonela urengaji shabaha hasa kwa kutumia bunduki ya masafa marefu. Japo ilichukua miaka mingi, ila Leonela alifikia kiwango cha juu kwenye kutumia bunduki hiyo. Huko ndiko alikopewa jina la Oxy Badus. Oxy Badus akiwa ni kiumbe hatari mwenye kurenga shabaha. Ni yeye ndiye anayetumia bunduki zenye risasi zilizoandikwa OX. Leonela akalipenda sana jina la Oxy Badus, akaanza kulitumia kwenye ulimwengu wa giza. Bila kuficha, Oxy Badus ni miongoni mwa wadukuzi hatari zaidi kuishi barani Afrika. Na hilo ndio jambo ambalo lilimvutia sana kiongozi wa kundi la Wanti Bwana Christopher Butila kutamani kumleta binti huyo kwenye kundi lake.
Mwanzoni alizani kwamba ni jambo jepesi, ila baada ya kuhangaika kwa muda mrefu aligundua sio jambo ambalo linaweza kutimia kwa usiku mmoja. Oxybadus baada ya kuwanyosha Gao na wenzake aliondoka eneo hilo kurudi kwenye maficho yake. Alihama kwenye nyumba ile siku mbili baada ya kudukua taarifa za ndani za kundi la Want na kugundua kulikuwa na mpango wa kutuma kikosi chao hatari kiitwacho Big Four, huku kikiwa kimeongezewa nguvu na vijana wengine 6. Aliona ni bora kwa sababu alikuwa na vitu vingi vya gharama kubwa ambavyo hakuhitaji kuviona vikiteketea. Alifika kwenye makazi yake mapya. Siku nzima iliyopita alikuwa ametumia kupanga vitu kwenye nyumba hiyo iliyokuwa ipo kwenye mtaa wa 76 au Sixers kama walivyokuwa wanaitwa mjini. Zilikuwa ni nyumba 76 zilizofanana kwa kila kitu. Zilifanana rangi na muundo na kuta na paa na kila kitu. Ilikuwa sio eneo la kwenda ukiwa umelewa. Ukirudi umelewa kwenye maeneo haya, unaweza kuishia kugonga mlango kwenye nyumba ambayo sio ya kwako. Amekubali, tunaweza kuonana kwa pamoja. Ujumbe uliingia kwenye simu yake. Leonela alikuwa amesimama karibu kabisa na dirisha akitafuna kipande cha mkate. Aliitazama kisha alituma taarifa mahali alipo. Nimepata, baada ya saa moja tutakuwa hapo. Ujumbe uliingia dakika 2 kutoka alipokuwa ametuma taarifa ya mahali alipo. Alienda bafuni kuoga, maji akiwa yanatiririka kwenye mwili wake. Alikuwa anajitahidi kutafakari ni kwa nini kundi la Want lilikuwa linamtaka kwa nguvu namna hiyo. Yeye hakuona sababu ya watu hao kumlazimisha kujiunga nao. Alikuwa na mambo mengi ya kufanya, hasa kuliadabisha jeshi la polisi. Mawazo alimfanya kutumia muda mwingi bafuni. Kilichokuja kumshtua ilikuwa ni kengele ya hodi kutokea mlangoni. Alifunga maji akavuta taulo na kujifuta kifuani, akawa ametoka kwa mwendo haraka sana. I'm coming. Aliongea kwa sauti ambayo aliamini inaweza kufika mlangoni kuliko kuwa na mgeni wake. Alienda kuvaa suruali na fulana ya rangi nyeusi kwa mwendo haraka, alifika mlangoni na kufungua. Mwanaume wa umri wa makamo ya mtu mzima alikuwa amesimama mlangoni na kufunguliwa kwa mlango kulimpa nafasi mtu kuingia ndani. Umekuja kujificha huku, unahisi kwamba ni sehemu salama kwa ajili yako? Ni sehemu salama na hakuna namna mtu anaweza kufika hapa bila mimi kumpa nafasi. Ni location yenye utata zaidi ndani ya eneo hili. Sio wageni tu, hata wenyeji wenyewe wanapata tabu sana kufika hapa. Una kichwa kama cha mamako, muda wote kinawaza kuweka mambo kuwa magumu tu. Bado siamini kama mpaka leo hii watu wameshindwa kukupata. Unatumia mbinu gani? Nipo mbele ya muda dhidi yao kwa siku 2 mbele. Hivyo wanapokuwa wanapanga kitu cha kufanya leo, mimi nakuwa nishakifanya juzi. Unaweza vipi? Sijui namna navyofanikisha, ila kila kitu kinakuwa kinaenda sawa kabisa. Nini mipango yako dhidi yao? Kwa sasa hivi nataka kupumzika. Nataka nijifiche, wasiweze kuniona popote pale. Sihitaji vita na watu. Nataka kuishi maisha yenye utulivu na amani ndani yake. Umeshazoea hekaheka, unadhani kwamba utaweza kuishi kwa utulivu? Hilo wala sio la kuuliza. Nitajificha hata wewe mwenyewe hutaweza kuniona tena mpaka nitakapoamua mimi kuja tena kwako. Sawa. Mzigo wako huu hapa. Mwanaume huyo alifungua begi lake na kutoa boksi 3 zilizokuwa na uzito uliokuwa unahitaji kukaza misuli ili kuweza kuzinyanyua. Leonela akafungua maboksi hayo ili kuhakikisha ndani yake kilichomo. Zilikuwa ni risasi anazotumia kwenye kazi yake ya udunguaji. Alichomoa moja na kuitazama kwa dakika nzima kisha akairudisha. Alienda chumbani na kurudi na bahasha iliyokuwa na pesa ndani yake. Mwanaume pia alifungua bahasha akahakiki kilichokuwa ndani yake. Macho yalimuona mzungu wa roho. Alinyosha kidole gumba na dili lilikuwa limekamilika. Kila mmoja alipata alichokuwa anakihitaji, na baada ya mazungumzo ya dakika 10 mzee huyo akaondoka kumwacha Leonela akificha vitu vyake hivyo adimu kweli kweli. Baada ya kumaliza kuficha vitu vyake alipanda kitandani, alitazama saa kwenye simu yake ikamfanya kutabasamu. Aliongeza kiasi cha baridi kwenye kiyoyozi kisha akajifunika shuka gubi gubi. Upande mwingine wa simulizi ni kwa bilionea Robert Dodi. Alikuwa kwenye hali ya mashaka sana. Licha ya kutumia pesa nyingi na kupata watu wenye uzoefu mkubwa kwenye kufanya mauaji, bado havikutosha kutimiza hazima yake. Cha ajabu ni kwamba vilimletea mashaka kwenye maisha yake. Hijirati Daigoshi na wenzake wawili walishindwa kuchukua maisha ya mwandishi Macmillan Conant. Mwandishi huyo aliishia kuwaua wawili kati yao na huyo mmoja alimkabidhi mikononi mwa polisi baada ya kuivunja vunja miguu yake. Moyoni alikuwa anatamani sana kama hata huyo Hijrat Daigoshi naye pia angelikufa tu kama wenzake. Kubaki hai kwa mtu huyo kulikuwa kunampa wasiwasi kuwa wakati wowote ule anaweza kulitaja jina lake. Japo alikuwa anajipa moyo kwamba hilo haliwezi kutokea kwa sababu kijana huyo alimthibitishia kwamba hawezi kufungua kinywa chake kumtaja hata siku moja.
Alizama kwenye dimbwi la mawazo kiasi kwamba hakuweza hata kusikia sauti ya katibu wake anagonga mlango. Katibu wake alifungua mlango na kuingia ndani ya ofisi bila bilionea kugundua chochote kile. Alisogea mpaka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Hapo ndipo bilionea huyo alishtuka na kutabasamu. Katibu wake alikuwa ameelewa hali iliyokuwa imemkumba mtu huyo, hasa mwenye mambo mengi sana kama huyo. Kuna mgeni amefika, naomba kuonana na wewe. Katibu huyo alimwambia bilionea Robert Dodi ambaye alikuwa ananyosha shingo yake. Endelea kusikiliza. Ni mwandishi wa riwaya anaitwa Macmillan Connett. Katibu huyo aliongea bila wasiwasi huku akitabasamu. Bilionea Robert Dodi alihisi tumbo linamunguruma kwa hofu iliyokumwingia ghafla ndani yake. Hakutarajia ugeni wa mtu huyo ofisini kwake siku hiyo. Umeshamwambia kwamba niko hapa? Ndio bosi. Nimekuja kukupa taarifa, tunahisi amebadilisha mawazo yake na anautaka mkataba. Katibu aliongea kitu ambacho kilionekana wazi hakuwa anajua kitu chochote kile kinachoendelea kati ya watu hao wawili. Bilionea Robert Dodi alifikiri kwa dakika nzima, kisha alimwambia katibu wake akamlete mwandishi huyo. Katibu aliondoka kwa mwendo wa madaha. Bilionea Robert Dodi alijipanga kumkabili mwandishi huyo pasi na uso aibu. Alikuwa anataka kujikaza na kuzungumza naye kama hakuna chochote kilichotokea kati yao. Moyo kuna dunda kama unataka kuchomoka kwenye kifua chake. Mlango ulifunguliwa. Katibu alitangulia mbele na nyuma yake alikuwa mwandishi Macmillan Connett. Je, ni kitu gani kimemleta Macmillan Connett kwenye ofisi ya adui yake? Kuna nini kinachoenda kutokea ndani ya ofisi hiyo? Endelea kubaki na mimi, tuko sehemu ya 5 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri, Watatu wa Mwisho. Kiyoyozi kilikuwa kinapooza joto ndani ya chumba cha ofisi ya bilionea Robert Dodi, ila mashine hiyo ya kisasa ilikuwa ni kama ifanye kazi baada ya mwandishi Macmillan Connett kuingia ndani ya chumba hicho. Bilionea Robert Dodi alijikaza na kuficha wasiwasi wake mbele ya mwandishi huyo. Katibu wa bilionea alikuwa ametoka baada ya kumkaribisha mwandishi Macmillan Connett. Anaitwa nani? Macmillan Connett kama ameongea huku akiwa anageuka kumtazama katibu wa bilionea Robert Dodi. Bilionea Robert Dodi alishusha pumzi taratibu ili kutoonyesha namna alivyokuwa anajitahidi kushusha pressure iliyokuwa kwenye kifua chake. Anaitwa Somoe. Ni katibu wangu mwaminifu sana. Bilionea Robert Dodi akawa amejibu kwa kujiamini na kumfanya Macmillan Connett kutabasamu baada ya kusikia ni katibu mwaminifu wa mtu huyo. Una katibu mzuri sana. Unafaulu vipi mitihani ya kutokumtamani huyo binti? Mimi sina huruka ya wanawake aisee. Hivyo namuona kawaida tu. Vipi, amekuvutia? Hapana, ila nimependa namna jinsi alivyo mkarimu. Na anajali sana kazi yake. Ni mara chache sana huwaga naenda kwenye ofisi za watu wakubwa. Pamoja na uchache wake bado kila napoenda waga nakutana na makatibu wenye roho zimekunja sana kama ndoano. Huyu binti amenyooka aisee. Ni mtu anayejua kwa nini amepewa kile kiti anachokikalia pale. Kama ningelikuwa bado kijana na nina nguvu kama ulivyo hapo, basi nisingemwacha akalala peke yake. Ni mtu mzuri wa kivuli cha mwanaume yeyote ambaye damu yake inachemka ili wafaidi ujana wao pamoja. Zamani wazee wetu walikuwa wanaona mabinti wadogo, wazee wetu walikuwa wanazeeka na nguvu zao bana. Sasa leo hii kijana wa miaka 25 tu hawezi kuunganisha bao 5. Unadhani kwamba huyo akifikisha miaka 50 itakuwaje? Sidhani hata kama ataweza kusimamisha huyo. Labda awe mtu wa kufanya mazoezi. Lakini akiwa ni mtu wa kawaida ni ngumu sana. Hapo tayari ameshapana maradhi makubwa kama ile matatu hivi. Siku hizi changamoto za kiafya ni nyingi sana, sio kutokana na mtindo wa maisha. Tukitazama tu ratiba ya siku ya mtu, anachelewa sana kuamka, analala muda mchache, hazingatii muda wa kula, hafanyi kabisa kazi ambazo zitaushughulisha mwili wake. Mazungumzo yalinoga kati ya mahasimu wao wawili. Bilionea Robert Dodi hakuelewa ni kitu gani kimemleta hapo mwandishi huyo. Walizungumza kwa zaidi ya saa nzima wakiwa hawajagusia kabisa uhasama wao, na sasa mwandishi Macmillan Connett aliamua kwenda huko, maana ndicho ambacho kilichomleta hapa. Wiki mbili zilizopita mke wangu alikuwa amehisi wakati wa kujifungua umefika, nikampeleka hospitali. Hali yake ilikuwa kwenye wakati sahihi wa kwenda chumba cha kujifungua. Hospitali ilivamiwa na watu watatu ambao ni ma professional killer. Waliua walinzi watano na hospitali ile. Nikiwa nipo kwenye chumba kile na mke wangu, nikawasikia wauaji hao kwamba walikuwa wananihitaji mimi. Kwa kuwa mimi ni kama walivyokuwa wao na nina uzoefu zaidi yao, nilitoka na kuwapa kile walichokuwa wamekijia pale hospitali. Wawili walirudisha mavumbini, ila huyu mmoja nikamwacha hai, ila wakati wote naye atarudi mavumbini. Mimi ni mwandishi, lakini mimi ndiye mtu ambaye ninayeongoza kwa kupambana na magenge ya wauaji hapa mjini. Ndio maana hata wewe ulipokuwa unatafuta mtu, ilikuwa ni ngumu sana kumpata mtu ambaye atakubali kufanya hiyo kazi. Jiji limechafuka sana hili, limekuwa ni kama mbuga ya wanyama. Watu wanawinda roho za watu kama ambavyo zamani watu walikuwa wanawinda porini kuwinda sungura na wanyama wengine wadogo.
Mimi wote ninaogopa kwa sababu wanajua kama ikitokea wamenikosa basi wagasitoe nafasi ya mtu kuendelea kuishi. Na waga nafanya hivyo sio kwa sababu ya ubabe au eti nguvu ndizo nazo, hapana. Waga nafanya hivyo kwa sababu sihitaji mtu yoyote yule aje kuchukua maisha ya mtu mwingine. Ulipokuwa umeshindwa kuelewana na mimi, suluhisho halikuwa wewe kuchukua maisha yangu, ulitakiwa kutafuta mtu mwingine ambaye angefanya kazi yako na maisha yangeendelea kama kawaida. Niko hapa mbele yako na kukabidhi bastola. Ina risasi za kutosha. Nataka unipige risasi. Utimize kile ambacho nataka kifanyike na watu wengine. Nataka ufanye kwa mikono yako mwenyewe. Mark Miller alimwambia Robert Dodi huku akiwa anaweka bastola mezani. Jasho lilimtoka bilionea huyo. Alitamani siku asingefika ofisini. Leo alitambua mtu aliyekuwa mbele yake kilikuwa ni kiumbe hatari mno. Maneno ya Mark Miller yalikuwa yanatisha kuyasikia kwenye chumba walichokuwa watu wawili peke yao. Robert Dodi alibaki amepigwa na bumbuazi, akili yake haikufanya kazi kwa muda. Mwili wake ulikuwa ni kama una ganzi. Ni macho pekee ambayo alikuwa ameweza kumtazama mwandishi huyo bila kujua ni nini kilichokuwa mbele yake. Nilimwambia Hejilat Daigoshi kwamba achague moja kati ya kukutaja wewe kama ni mhusika wa kile kilichotokea pale hospitali au ni muue. Kijana amefanya chaguzi sahihi kabisa, amekataa kabisa kukutaja. Hivyo nitamuua wakati wote kuanzia sasa hivi. Nakupa nafasi ya mwisho. Tafuta watu unaowaamini watume waje kwangu. Ukishinda wewe kufanya hivyo basi siku tutakayoonana tena utakuwa ni mwisho wa maisha yako hapa duniani. Mark Miller kote mwambia bilionea Robert Dodi kwa kanarudisha bastola lake kiunoni. Aliweka sawa koti lake kisha kama ameinuka kwenye kiti alichokuwa amekaa kisha kama ametoka kwenye chumba hicho. Bilionea Robert Dodi alishusha pumzi ndefu na kujishika kichwa. Kichwa kilikuwa kimepata moto. Kilikuwa kinataka kuchemka kabisa kwa namna alivyokuwa ametingwa na mwamba huyo. Alifungua friji na kutoa maji ya baridi. Alikunywa glasi tatu kisha akajitupa kwenye sofa lililokuwa liko pembeni ya meza yake. Mkono wake ulikuwa kifuani ukipima moyo wake kama bado ulikuwa upo kwenye kifua hicho. Ilitisha kukutana na mtu ambaye anakupa nafasi ya kutafuta watu wengine wakamuue. Bilionea Robert Dodi alikubali maneno ya mzee Bogozo kwamba mtu huyo hakuwa saizi yake. Ni kama alikuwa amevulia nguo maji ya baridi sana ambayo hakuwa na uwezo wa kuyaoga. Bahati mbaya kwake hakutakiwa kutoka kwenye bafu hilo bila maji kupita kwenye mwili wake. Kazi kweli kweli. Twende Kibera ndani ya jiji la Nairobi, nchi ya Kenya. Kokoriko Jogoo alisikika akiwa na wika kutoka nje ya kijumba kidogo ambacho TXO na ule walikuwa wamelala kupumzika japo kidogo. Sauti ya jogoo ilimuinua TXO kwenye kigunia kidogo cha katani ambacho alikuwa ametandika chini. Alinyosha mara mbili upande wa kushoto na kulia. Tunamtaka kiongozi na tunamtaka huyo mtu ambaye alimchukua kiongozi wetu. Natoa dakika 5 tu huyo mtu awe hapa. Nje na hapo napiga moto eneo lote hili. Hakuna wa kutuzuia na tunachoma hapa mpaka kule lelini. Sauti nzito ya mwanaume ilisikika kutoka nje ya kijumba hicho. TXO alitambua moja kwa moja vijana wa Michael Ronson walikuwa wamefika nyumbani kwa mwalimu wa zamu. Walitoa dakika 5 tu, la sivyo walikuwa wanataka kuchoma moto vibanda vyote vilivyopo kwenye eneo hilo. TXO kainuka sakafuni alipokuwa amelala, alitoka kwenye chumba hicho kwa mwendo wake wa haraka ukamfikisha kwenye chumba alichokuwa Michael Ronson. Michael Ronson alipomwona TXO amerudi kwenye chumba hicho, alianza kucheka kwa dharau. TXO alitazama bomba ambalo siku iliyopita alimtoboa nalo kwenye mguu, alisogea na kulitoa. Michael Ronson aliogopa sana namna mtu huyo alivyokuwa yuko serious namna hiyo. Hapana, hapana, hapana. Naomba usifanye hivyo. Sikuwa nacheka kwa maana mbaya. Michael Ronson alilia kama mtoto akijitahidi kukunja miguu yake ingie chini ya kiti hicho. TXO alimtazama akamwonea huruma sana. Hakuwa mtu mwenye roho mbaya ya kufikia kiwango hicho. Alitupa chini bomba hilo kisha akawa amesogea karibu zaidi na mtu huyo. Vijana wako wamekuja hapa, wanataka kuleta vurugu. Unavyoona na uwezo wa kuweza kupambana nao wote, hasa kutokana na hili eneo jinsi lilivyo. Ila kwa sasa hivi sitaki tusababishe vilio kwa watu wengine wakati tunaweza kuzuia hilo likutokea. Nitakufungulia hapa, nenda nje uwachukue vijana wako kisha upotee hapa na usirudi tena. Kumbuka nitarudi tena baada ya muda kuja kuhakikisha kama umebadilika na unaishi kama binadamu. TXO alimwambia Michael Ronson huku akiwa anamfungua miguu na mikono yake. Michael Ronson alishukuru sana kwa akilia. TXO alimsaidia kusimama mtu huyo. Alimsaidia kutoka nje pia. Alimsogeza mpaka kwenye eneo la wazi ambalo vijana wa Michael Ronson walikuwa wanakuja kumchukua bosi wao kinguvu sana. Walipomuona anakuja na mtu akiwa amemsaidia kutembea kutokana na mguu wake kuvimba mpaka akawa hata hautamaniki, walichoma mpanga na bunduki zao na kumsogelea mwalimu wa zamu. Michael Ronson alinyosha mkono juu kisha akakunja kiganja chake na kukipeleka kifuani. Ilikuwa ni ishara ya amani ambayo iliwashangaza vijana wote wa Michael Ronson. Hakumzoea hivyo bosi wao, walimjua alikuwa ni mtu wa shari sivyo kawaida. Michael Ronson alijipiga piga kifuani, alionekanika kuwa na uchungu sana kwa Kwani machozi yalikuwa yanamtiririka. Texo alimkabidhi mikononi mwa watu wake. Michael Ronson aliweka mikono miwili kifuani na kuinama kwa heshima kwa mtu huyo. Texo aliitikia kwa kuweka mkono wake kifuani kisha akatikisa kichwa. Michael Ronson aliwaambia vijana wake wote waondoke eneo hilo. Vijana walibaki wamepigwa na butwaa huku macho yote yakiwa kwa TXO. Ilikuwa ni sura ngeni na kila mmoja alimuona mtu huyo kama ni mhusika mkuu wa kile kilichotokea. Amri ya kiongozi ilifuatwa. Kundi la vijana zaidi ya 40 walikubali kuondoka eneo hilo japo kishingo upande sana. Utaniachia shughuli pevu ya kupambana na huyo mtu. Najua anaenda kujipanga hivi sasa. Mwalimu wa zamu aliongea kwa kana sogea alipokuwa amesimama TXO. Kuanzia leo Michael Ronson hatuweza kufanya ubaya wote ule. Umembadilisha kabisa. Wewe umjui huyu mtu. Alipoteza mke na watoto wote kwa pamoja. Akawazika kwa siku moja na baada hapo akaenda kufanya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Unadhani ule mguu uliotoboa ndio ambao utaweza kumzuia kufanya hayo? Amini maneno yangu. Hatuwezi kufanya chochote kile kibaya. Na kama Mungu atambariki umri mrefu, basi kuna siku jamii yote hapa itasahau kama Michael Ronson amewahi kuwa mtu mbaya kwenye jamii kama hii. Hizo ni ndoto. Ila kwa jaribu kufanya. Kazini unatakiwa kuongezewa cheo aise. Mabega yako yaongezewe uzito kidogo. Au ukitaka kujua ukweli kuhusu mimi, utatumia muda mwingi sana. Nimefurahi kukutana na wewe. Nimefurahi kujua kitu unachokifanya. Nitarudi tena wakati mwingine ili nije nikuongezee nguvu zaidi. Tixo alimwambia mwalimu wa zamu ambaye alishia kutabasamu tu. Ule alitoka ndani na hakukuwa na walichokibakiza kwenye eneo la utawala wa mwalimu wa zamu. Walipewa mwenyeji mwenye kuvijua vichochoro vya eneo hilo. Aliwapeleka mpaka walipokuwa wamemwacha Maria Wanjuki. Dada huyo alipomwona TXO alimkimbilia na kumpapasa akimgusagusa kama kweli alikuwa bado mzima. Waliingia kwenye gari na safari ya kuondoka kurudi hotelini ilianza. Ndani ya gari wote walikuwa kimya. Usiku uliopita ulikuwa ni mrefu sana. Yalitokea mambo mengi sana kwenye usiku huo. TXO pekee ndiye ambaye alikuwa anaelewa kwa nini alikuwa amefanya hayo mambo. Umeona bana. Sawa, turudi ndani ya nchi ya Tanzania msikilizaji. Gawa ambaye ni kiongozi wa kikosi cha Big Four kutoka ndani ya Want alifika na vijana kwenye makao makuu. Madaktari walikuwa ni wa kwanza kuleta kitanda. Kuso aliwekwa juu ya kitanda hicho na kumwaisha kwenda kumpa matibabu. Dero aliongozana na madaktari wakati Gao alienda kupeleka taarifa kwa kiongozi Bwana Christopher Butila. Alipewa taarifa kiongozi alikuwa juu kabisa ya jengo hilo. Alipenda kuwa juu ya ghorofa hilo kila alipokuwa anakumbuka sana sauti ya binti yake anaitwa Maira. Mmefeli tena kwa mara nyingine. Toka alipoondoka Maira, hakuna kazi niliyowatuma halafu ikarudi na majibu chanya. Christopher Butila alikuwa anaongea huku akiwa anaizima sigara kubwa aliyokuwa anaivuta. Gao akainamisha kichwa chini kuonesha namna gani alikuwa amevunjwa moyo na kauli ile kutoka kwa bosi wake. Maira alikuwa kila kitu katika kundi letu. Alifanya kazi usiku na mchana bila kuchoka. Na mwisho alitoa kila alichokuwa nacho kwenye kila kazi ambayo nilikuwa namtuma. Inapokuwa imetokea mmeshindwa kazi kama hivi, waga namkumbuka sana binti yangu. Naona aibu kutazama usoni kwa sababu wewe sio kijana wangu yule ambaye ninayemjua mimi. Gao umekuwa mzembe sana siku hizi. Nadhani utarudi jeshini baada ya siku sio nyingi. Mdunguaji aliyemuua Maira ndo huyo huyo ambaye amejaribu kutushambulia leo. Gao aliongea kauli ambayo ilimshtua sana Christopher Butila. Aligeuka haraka sana na kusogea alipokuwa amesimama kijana huyo. Umejuaje kama ni yeye? Umeweza kumuona kwa sura? Gao aliingiza mkono mfukoni na kutoa risasi akamkabidhi Christopher Butila, kisha alianza kupiga hatua kuondoka. Unaenda wapi? Naingia mtaani kumtafuta Oxy Baduzi. Nitarejea hapa siku nitakayompata. Hata kama itatumia miaka mingi nitamtafuta mpaka nimpate. Nimeshajua yeye anamfahamu mtu aliyemuua Mayera, basi nitamtafuta mpaka nimpate. Kama ni yeye kweli basi na mimi nitamtafuta mpaka apatikane. Kila la heri kwenye vita hii mpya. Ukirudi basi urudi na kichwa cha mtu huyo. Christopher Butila alimwambia Gao. Kijana huyo alipiga saluti kisha akawa ameanza kushuka ngazi kuondoka. Mdunguaji anatumia risasi zenye jina la Oxy. OX ndio mtu ambaye alikuwa amemuua memba wa kikosi hicho cha Big Four kutoka ndani ya Want. Gao amegundua hilo kupitia risasi zilizotumika kuwashambulia walipovamia nyumbani kwa Oxy Badus. Na hivi sasa Gao anaingia mtaani huyo binti ili akipatikana ataje mdunguaji ni nani. Je, atafanikiwa kumpata Oxy Badus? Na hata akimpata, je, atafanikiwa kumjua mdunguaji ni nani? Bado tupo katika sehemu ya 5 msikilizaji, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa. Nakukumbusha ndani ya SMix hapo na kuna ipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Kama unatumia iPhone tucheck kupitia WhatsApp nambari 0677062012, Utaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tumalizie sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa watatu wa mwisho. Gao alishuka ngazi kinyonge sana. Kichwani mwake alikuwa anakumbuka vizuri tukio la kifo cha Mayera. Yeye alikuwa mtu wa mwisho kuona binti huyo katika kabla kifo kijamfikia. Yeye ndiye alikuwa ameendesha gari kumpeleka eneo ambalo Mayera alisema kwamba anaenda kukutana na rafiki yake wa kike. Alipompeleka huko ndipo alipoenda kufia kwa kupigwa risasi mbili ambazo zilimfumua kichwa chake. Miaka miwili iliyopita kikosi cha Big Four kilikuwa na kiongozi anaitwa Mayera. Mayera alikuwa ni binti wa kwanza wa Bwana Christopher Butila, mwanamke shupavu na mwenye uwezo mkubwa wa kupigana. Want walijivunia kuwa na Mayera. Alikuwa na mbinu chafu zilizotosha kumpoteza kila aliyetakiwa kupotea kwenye uso wa dunia. Big Four iliundwa na Mayera, Gao, Dero na Kuso. Ilikuwa inaogopa vibaya mno. Walifanya matukio ya hatari bila kuogopa vyombo vya ulinzi na usalama. Mwisho mbaya wa Mayera ulikuja baada ya kumpenda kijana anaitwa Johnson Delikiwiza, kinyozi ambaye alikuwa na saluni kubwa ya kiume kwenye mitaa ya Big Fish. Moyo ukipenda waga unamfanya mtu kuwa dhaifu sana. Mayera pamoja na uimara wake na ukatili uliokuwa ndani yake, mbele ya mwanaume huyo aliishia kuwa mwanamke laini sana na mnyenyekevu mno. Johnson Delikiwiza alikuwa ni kinyozi anayenyoa pande zote. Kwenye mahusiano hayo ya ghafla hakuona hatari ya kukubali kuipokea bikira ya Mayera huku akiwa na msururu wa wanawake aliokuwa nao kwenye mahusiano. Penzi likakolea kati ya wawili hao. Mayera akamnunulia gari la thamani sana mwanaume huyo. Johnson Delikiwiza akaendelea kuto kuiona hatari ya kuendelea kumchanganya mwanamke na wanawake wengine. Mambo yalianza kuwa moto baada ya Mayera kumtaka kijana huyo kuachana na wanawake wote ambao aligundua yupo nao kwenye mahusiano na wengine alikuwa anawafukuzia. Johnson Delikiwiza alikubali usoni la moyoni alikuwa na mwanamke mwingine ambaye yeye alimpenda sana. Aliachana wanawake wote ila huyo hakuweza kuachana naye. Vita kali ya mapenzi ikatokea kati ya wawili hao. Mayera akamwambia kwamba kama hatomsikiliza basi atamuua. Johnson Delikiwiza alimchukulia utani. Siku zikaenda na Mayera alipoona mwanaume huyo ameshindwa kuachana na mwanamke huyo, basi alimwekea sumu kali sana kwenye mafuta yake ya ndevu. Siku moja Johnson Delikiwiza alipoamka kujiandaa kwenda kazini kujipaka mafuta hayo, kilianza kichwa kuuma kwa mbali na taratibu maumivu makali sana yakaanza. Macho yakapoteza uono na mwisho mishipa ikawa imeanza kumtoka kichwani na shingoni. Walipiga kelele lakini hapakuwa na mtu wa kutoa msaada kwao. Walikuwa wawili pekee na rafiki yake ndani ya nyumba hiyo kubwa yenye uzio. Baada ya saa moja, miili yao ilikuwa iko chini ikitokwa na damu kwenye kila sehemu iliyokuwa iko wazi. Johnson Delikiwiza na rafiki yake wa karibu Ronald waliiaga dunia wakiwa bado vijana wadogo, wamejaa ndoto nyingi ambazo bado walikuwa hawajazitimiza. Mayera hakuishia hapo. Alianza kumtafuta mwanamke ambaye alikuwa amefanya Johnson Delikiwiza kuto kumzingatia sana yeye. Huko ndiko alipoenda kukutana na mwisho mbaya sana ambao uliwacha Big Four wakipotea kwenye kiwango walichokuwa nacho kipindi mwanamke huyo alipokuwa hai. Hakumjua mwanamke huyo kwa sura kwa sababu hata Johnson mwenyewe hakufanikiwa kuwa na picha mwanamke huyo. Hakuna aliyewahi kuwaona wawili hao wakiwa pamoja, ila walikuwa kwenye mahusiano. Mayera akaingia kwenye vita dhidi ya mtu asiyemjua. Akamwambia wazi kwamba yeye ndiye aliyemuua kijana huyo na sasa anataka kumuua binti huyo ili wakapendane huko kwenye dunia nyingine. Binti huyo hakuwa ananongwa, akamwambia kama anataka kumuua basi anaweza kumfuata alipo. Alikuwa kwenye mgawa wa BGFD uliokuwa katikati ya jiji la Zuli. Mayera hakutaka kupoteza muda, alimchukua Gao akaendesha gari mpaka walipofika kwenye mgawa huo. Alimwaga Gao kwamba anaingia ndani kuonana na rafiki yake, atatoka baada ya dakika 3 tu. Alishuka kwenye gari na kuanza kuhesabu hatua kuelekea ulipo mgawa huo. Akiwa hatua 3 kabla hajafikia mlango wa kioo wa mgawa huo uliokuwa hatua 3 kabla hajafikia mlango huo, kioo kilichokuwa mbele yake kilivunjika. Gao alishtuka kusikia mvunjiko wa kioo. Akatazama huko kwingine tena kilivunjika. Mayera alibaki amesimama na ghafla alianza kuyumbayumba. Alienda kushoto akaenda kulia. Akarudi nyuma kwa kasi, mwisho akadondoka chini. Uso wake ulichafuka damu na ubongo vilivyokuwa vinavuja kupitia matundu mawili yaliyokuwa yapo kwenye paji la uso. Watu waliokuwa ndani walikumbwa na taharuki. Lilikuwa ni tukio la ghafla ambalo lilitikisa moyo wa kila mmoja aliyekuwa ameshuhudia. Ilikuwa ndio kwanza saa 5 asubuhi na mtu alipigwa risasi mbele ya macho yao. Gao alishuka kwenye gari huku akiwa na wasiwasi mkubwa. Alitazama huku na huku, lakini hakuweza kumuona mtu aliyekuwa amefanya tukio hilo. Kwa namna alivyokuwa amepigwa risasi hizo, hapakuwa na namna anaweza kafanya. Aliuacha mwili wa Mayera ukitikisika hapo chini, kisha yeye alizama ndani kwenda kuokota risasi mbili zilizokuwa sakafuni. Mkononi alikuwa na bastola. Watu wote walijificha chini ya viti na meza kumwogopa Gao. Mwamba huyo aliokota risasi hizo na kuziweka mfukoni. Akarudi chini alipokuwa amelala Mayera, mwili wake ukitikisika taratibu sana. Roho iliacha mwili taratibu na mwisho Mayera alitulia tuli. Gao akambeba na kurudi naye kwenye makao makuu ya kundi hilo. Zilikuwa habari mbaya kwa Christopher Butila ambaye alimtegemea binti yake kama kila kitu kwenye kufanyika kwa operation ndani ya kundi hilo. Memba wa kundi hilo waliingiwa na simanzi kubwa ya kumpoteza mtu muhimu kwenye kundi hilo. Want walitawanya watu jiji zima kumtafuta mdungwaji anayetumia risasi zenye jina OX. Walitumia uwezo wao mkubwa wa kudukua taarifa za watu, lakini hakuna taarifa yote ile ambayo ilimtaja mtu huyo. Ulitimia mwaka baada ya kifo cha Mayela, lakini hapakuwa na dalili ya kumpata muuaji. Ukatimia mwaka wa pili pia bila taarifa yote ya muuaji kujulikana. Hivi sasa Gao alikuwa anashuka ngazi huku risasi ikiwa mkononi na muuaji anamjua. Alikuwa na hasira sana. Muda wote taswira ya Oxy Badus ilikuwa inamjia kichwani. Alipanga kufanya kila anachoweza kumpata mwanamke huyo anayeamini ni yeye ama anamjua muuaji wa Mayera. Christopher Butila alibaki juu ya jengo hilo akivuta sigara yake. Kiongozi huyo wa kundi la Want alitoa simu mfukoni na kuingia kwenye orodha ya majina. Alipata la mtu anayeitwa Pigambo. Alipiga namba hiyo na kisha simu ilienda sikioni. Baada ya dakika moja ya kimya, simu ilianza kuita. Iliita muda mrefu, lakini akaendelea kuisubiri mpaka itakapokuwa imepokelewa. Subira ya vuta heli. Upande wa pili wa simu hiyo ulipokea na sauti ilisikika. Mbwa wangu wote wamezeeka. Nahitaji mbwa mdogo ili wawe wakali sana. Christopher Butila alikuwa ameongea kwa sauti yake nzito, kisha alijikohoza huku anatikisa tikisa mabega yake. Wapo tena wanafanya kazi masaa 24. Ni wewe tu na pesa yako. Nataka wawe wakali sana na wasiokuwa na huruma. Kuna kazi nataka wanifanyie. Ni kazi ambayo haihitaji huruma hata kidogo. Nataka wa kiume wawili, wa kike mmoja. Usiwe na wasiwasi, taarifa zao natuma hapo muda sio mrefu. Utachagua kulingana na wale ambao utalizishwa na sifa zao walizonazo. Christopher Butila akawa amehitaji vijana wapya baada ya kuona hao aliokuwa nao hawakuwa na kile alichokuwa anakihitaji. Kitendo cha kwenda kwenye operation na kurudi wakiwa na mtu yupo tabani kilikuwa kina ishara kwamba kikosi kilikosa makali kabisa. Christopher Butila hakuwa tayari kukaa hapo na kuona jambo kama lilikuwa linaendelea kuwepo. Kundi la wadukuzi la wafu 49 Want ni kikundi ambacho kiliundwa na vijana 49 ambao walikosa ajira serikalini pamoja na kwenye taasisi binafsi. Wazo lilitoka kwa Christopher Butila na rafiki yake Fernando Hazik. Wote wakiwa ni wahitimu wa chuo kikuu wenye elimu ya juu ya sayansi ya kompyuta pamoja na ubobezi kwenye matumizi ya mtandao. Walipata wazo la kufanya kitu. Kitu hicho kilikuwa ni kuisumbua mifumo ya malipo ya serikali na makampuni binafsi kwa kuidukua, kisha wao ndio ambao wangeiendesha mifumo hiyo. Wazo walikuwa nalo watu wawili. Christopher Butila alialika watu watatu na Fernando Hazigi akawapata watu wanne. Kwa ajili jambo hilo watu 9 kwa mara ya kwanza, na watu 9 hao ndio ambao wanaounda safu ya juu kabisa ya kundi hilo. Watu 9 wakaanzisha harakati hizo huku wakiendelea kuacha milango wazi kwa wengine kujiunga nao. Haikuwa rahisi sana kupata watu wengine kwa sababu ilitakiwa mtu awe tayari kukubali kupotea kwenye jamii na ndipo ajiunge nao. Vijana wenye vipaji na uwezo mkubwa waliwakosa kwa sababu walishindwa kuwashawishi kutokana na kutokuwa na hela. Timu ya watu 9 ilikaa chini na kuanza harakati, wakadukua taarifa za watu wengi kutoka kwenye Wizara ya Nishati na Madini. Saini za wafanyakazi wote kwenye wizara hiyo zikawa mikononi mwao. Miezi miwili mbele, Wizara ya Madini ikawa wizara ya kwanza kulia kilio kibaya ambacho hakuna mtu ambaye aliwaamini. Bilioni 286 zilikuwa zimeibiwa katika namna ambayo kila mmoja ilimshangaza sana. Wafanyakazi wote kwenye wizara hiyo wakaonekanika kutia saini zao kukubali pesa hiyo kutoka ili ikajenge gara jipya la madini ambalo hakuna anayejua lilikuwa linakwenda kujengwa wapi. Wafanyakazi wote walikiri jambo hilo, hawakulifahamu. Jeshi la polisi kupitia kitengo chake maalum cha kupambana na uhalifu wa mitandaoni walianza kuchunguza, na baada ya wiki moja Waligundua mfumo wote wa kazi ndani ya wizara hiyo ulikuwa umedukuliwa kwa zaidi ya miezi miwili. Hivyo hata pesa hizo kutolewa kwenye akaunti ya wizara hiyo ilikuwa ni mipango ya wadukuzi ambao hawakujulikana. Huo ukawa ni mwanzo wa Wafu 49 kuanza kuisumbua serikali. Walisumbua serikali mpaka ukafika muda rais alifanya maamuzi ya kukutana na Christopher Butila. Kwenye meza mazungumzo wawili hao walifikia makubaliano ya kundi la Wanti lihamie upande wa serikali. Ofa kubwa iliwekwa mezani na Rais Christopher Butila akamepeleka jambo hilo mezani kwa wenzake, wakakubali kundi lihamie upande wa serikali huku akihitaji malipo makubwa sana ya awali. Serikali haikushindwa kitu kutokana na jambo hilo kuwa mikononi mwa kiongozi mkuu wa nchi. Wanti walipokea malipo kisha wakahamia upande wa serikali. Serikali ikawa inadhamini kila udukuzi wenye faida ambao ulikuwa unafanywa na kundi hilo. Siku zilivyozidi kwenda, Wanti wakaongezewa kazi. Rais aliwapeleka watu wa kazi kwenye kituo hicho. Watu hao wakawa wanatumika kuchukua maisha ya watu, tishio kwa utawala wa rais aliye madarakani. Ilikuwa ni tishio, mtu akipata ujumbe kutoka kwa kundi hilo alikuwa anaokotwa baada ya siku kadhaa akiwa na pini mdomoni, huku mwili ukiwa ni mtupu bila nafsi. Wanti kikawa ni chombo cha rais yeyote ule aliyekuwa anaingia madarakani. Walikitumia ipasavyo bila kuogopa umwagaji wa damu. Walijivunia uwezo wao mkubwa wa kudukua taarifa za watu hatari waliokuwa wanatekeleza maagizo ya rais. Mambo yote mabaya yalifanywa chini ya mwanaume katili Christopher Butila. Nyuma ya shingo yake kulikuwa kuna tattoo yenye neno Want 049. Ndani ya jiji la Zuli ni heri ukakutana na simba wengi usiku ukiwa peke yako kuliko kuingia kwenye 18 za mwanaume huyo. Oxbadus alikuwa ameingia kwenye 18 za mwanaume huyo baada ya kugundua anaweza kuwa amehusika na mauaji ya binti yake. Basi bwana, tukiwa tunamalizia sehemu hii, tuachane kwanza na habari za huyo Christopher Butila, twende kwa mtaalamu wetu TXO. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania cha mchezo wa pool table kilifika uwanja wa ndege mataifa wa Jomo Kenyatta masaa mawili kabla ya muda wa kuondoka kwa ndege ambayo ilikuwa inawachukua na kuwarudisha nyumbani. Ule na Tex walikuwa kwenye gari ya Maria Wanjuki. Ule aligundua wawili hao walikuwa na maongezi, hivyo alishuka na kuacha wawili hao wakiwa wanatazamana. Bado na mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Maria Wanjuki alimwambia Texio ambaye aliinama chini kufikiria kitu. Nahisi bado nina mambo mengi sana ya kufanya na wewe. Niahidi utarudi tena Kenya. Mimi sina nafasi ya kutoka nje mipaka hii hapa mpaka baada ya miaka 5. Hamisi aina ya wanaume ambaye unaweza kumpenda. Bahati nzuri sana nimeondoka mapema hapa nchini kwenu. Hivyo utakuwa na muda mwingi wa kunisahau haraka sana. Ingelikuwa ni rahisi namna hiyo basi nisingelikuwa hapa. Nipo hapo kwa sababu nahitaji kupata uhakika kama utarudi tena kwa ajili yangu mimi. Anapata na uoga sana ninapokuwa natakiwa kutoa ahadi ambayo siwezi kuitimiza. Nitakaporudi nyumbani tutawasiliana zaidi ili kuona kama wakati wote ule ambao nitakuwa nipo Kenya basi utaweza kupatikana kwa ajili yangu. Na kuamini Gerard. Nenda, ila jua kwamba nipo na nitakusubiri mpaka wakati ambao utarudi tena Kenya. Naomba usichelewe sana. Maria Wanjuki aliongea akijitahidi kuziba machozi yake. TXO hakutaka kuongeza neno lolote lile. Alishuka kwenye gari na kuanza kupiga hatua kwenda ndani ya kiwanja hicho. Macho yake yakiwa walipo askari wa usalama ndani ya uwanja huu wa ndege, alihisi kuna mtu alikuwa anamtizama. Aligeuka kutazama upande huo, macho yake alimuona Michael Ronson akiwa amesimama kwa msaada wa magongo yake. Alitabasamu kumuona mtu huyo kisha akapiga hatua kumfuata alipo. Alisogea karibu kabisa na kumkumbatia. Nisamehe kukusababisha maumivu makali sana. TXO aliongea huku akiwa anamgusa plasta ngumu ambayo ilikuwa kwenye mguu aliokuwa ameutoboa. Michael Ronson alitabasamu kisha akafuta machozi yake. Nahisi ulikuja Nairobi kwa ajili yangu. Mimi ndiye sababu kubwa ya kukanyaga kwenye ardhi ya hili jiji letu ile. Wala hakuna sababu nyingine. Asante kwa kuja. Asante sana. Michael Ronson aliongea kwa akiwa analia kwa uchungu mno. TXO alimbadilisha kabisa mwanaume huyo. Hakuna ambaye alikuwa anaelewa ni nini kimemkuta. Siri alikuwa nayo yeye mwenyewe na kile alichokuwa amevalishwa mkononi. TXO aliweka mkono kifuani akainama kidogo kama ishara ya kutoa heshima kwa mtu huyo. Aligeuka na kupiga hatua ndefu ndefu kuingia ndani ya uwanja huo. Maria Wanjuki ambaye alikuwa anatazama tukio hilo, machozi yalishuka kwenye mashavu yake. Ni kawaida kwa kumbukumbu nzuri za maisha kutengeneza maumivu moyoni zinapokuwa zimefika mwisho, na kumbukumbu mbaya kutengeneza tabasamu baada ya kufika mwisho. Baada ya mengi aliyofanya TXO kwenye ardhi ile, alikuwa anarudi nyumbani. Taarifa za ushindi wake zilikuwa zimetangulia kufika nyumbani kabla yake, na Gerard Himbwa Teixeira akawa ni mtu maarufu zaidi nchini Tanzania.
Taarifa zilikuwa nzuri nchini Tanzania, ila hazikupendeza hata kidogo kwenda kumpendeza Bwana Christopher Butila, ambaye majukumu yake ilikuwa ni kuhakikisha hakuna raia wa kawaida anayemzidi umaarufu rais wa nchi. Akiwa amepata vijana wapya, Christopher Butila aliandaa mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba TXO anazima kama mshumaa. Mashabiki na wapenzi wa mchezo wa pool table walimsubiri bingwa kwa hamu sana, na wakati huo Christopher Butila na vijana wake walimsubiri mchezaji huyo wazime umaarufu wake katika namna ya kikatili sana. Je, wafu 49 watafanikiwa kumzima nyota huyo wa mchezo pendwa zaidi nchini Tanzania? Je, itakuwaje kama watashindwa? Pengo na Mayera litakwenda kuonekana? Tusonge msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu The Last Three, watatu wa mwisho. Tukaone kama uwanja wa ndege palitosha sekeseke la watu hao dhidi ya TX. Wako uwanja wa ndege wanamsubiri. Asante sana na Mungu awabariki sana wasikilizaji, na tuwe pamoja katika sehemu ya 6 ndani ya S Mix Up inapatikana sasa hivi, huna haja ya kusubiri. WhatsApp ni 0677062012 kama unatumia iPhone tucheki pale, tukupe maelekezo jinsi ya kuipata simulizi mpaka mwisho. Sasa hivi msimu wa kwanza unapatikana wote bila kusubiri. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.